Karibisha kwenye banda la maliasili na utalii ambapo utaikuta Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania. Ni taasisi ambayo iko ndani ya banda la hii wizara inayoshughulikia tafiti na kuziratibu pamoja na kutoa taarifa za kitafiti kutoka kwenye sekta mbili kuu, sekta ya ufugaji nyuki pamoja na sekta ya misitu. Kwenye hii Sabasaba tunakukaribisha sana wewe mdau pamoja na mfanyabiashara mkubwa upate taarifa sahihi za kitafiti za kukuwezesha wewe kuwekeza kwa ukubwa wake kwenye sekta ya misitu na sekta ya ufugaji nyuki. Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania ametamka wazi kwamba wadau wanatakiwa wapewe taarifa za hivi karibuni zinazotokana na tafiti za sifa za asali ya Tanzania, ambapo tumeona wadau wengi sana wakichangamkia fursa ya ufugaji nyuki, na kuna zao la asali ambalo nchi za wenzetu wengine sasa New Zealand wameweza kuifanya kama zao la kiuchumi na linawaingizia kwa mwaka kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 700. Sasa kwa fursa kama hii na taarifa tulizonazo kwenye sekta ya ufugaji nyuki, hasa kwenye hili zao la asali ambalo tumesema tunazo taarifa za hivi karibuni kwenye sifa zake, na kuna sifa za asali zingine ambazo zinaonekana kabisa ule uwezo wake wa kutoa sumu taka mwilini pamoja na vile vioksijeneshaji vilivyoko mle ambavyo ndio vinavyovitangaza asali ya kutoka nchi zingine kama hiyo Manuka Honey. Sisi kuna baadhi ya asali zina sifa za kuzidi hapo, na kwa taarifa hii sasa tunaona hatujafanya vya kutosha kwenye utafiti kuwapa watu taarifa hizi za kuwezesha kuitangaza hii asali yetu na watu kuchangamkia hii fursa. Kuna huduma nyingi na taarifa nyingi sahihi kwenye hizi sekta mbili ya ufugaji nyuki na misitu. Utakapokuja utaipata na kuwa na uhakika zaidi. Pia tuna wasajili watafiti wetu ambao wanatakiwa kutuletea taarifa ambazo ni sahihi kwenye hizi sekta mbili. Kwa hiyo ukifika hapa, kama umepata shida ya kujisajili mwenyewe kama mtafiti wa misitu au mtafiti wa ufugaji nyuki, utasaidiwa, na sasa hivi tunafanya kidijitali. Vivyo hivyo pia tutakuwa na mkutano wa kisayansi mkubwa sana wa kimataifa utakaofanyika mwezi wa 12 mwaka huu pale Arusha. Njoo ujisajili uweze kutoa taarifa zako kama mtafiti wa misitu na mtafiti wa ufugaji nyuki na mdau kwenye sekta mbili, taarifa zako zijulikane. Ninawakaribisha sana kwenye banda la maliasili, karibuni sana.